Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, kila mwaka ifikapo tarehe 18 Desemba, Jumuiya ya Kimataifa inaadhimisha siku ya haki msingi za wakimbizi. Leo hii kuna changamoto ya maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, baa la njaa na umaskini wa hali na kipato. Yote haya yanachangia kwa kiasi kikubwa uvunjwaji wa haki msingi za wakimbizi sehemu mbalimbali za dunia. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna zaidi ya watu milioni 272 ambao ni wakimbizi na watu milioni 51 hawana makazi maalumu. Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya siku hii anasema upendo kwa jirani ni changamoto inayowasukuma watu wote wenye mapenzi mema kujibidiisha kujenga dunia ambamo watu wote wanaweza kufaidika na rasilimali za dunia na hatimaye kuweza kufikia utimilifu wa maisha yao kama binadamu na kama familia. Haya ni mazingira ambayo haki msingi za binadamu zinapewa kipaumbele cha kwanza kwa kuheshimu utu wa binadamu. Siku hii inapata chimbuko lake kunako mwaka 1972 wafanyakazi wahamiaji 28 kutoka Mali walipopata ajali na kufariki dunia huku wakiwa njiani kutafuta fursa za kazi barani Ulaya. Kutoka studio za redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.